Kilimo kinalipa sana na kilimo kinaweza kukutoa kwenye steji moja ya umaskini na kukuleta kwenye steji ya utajiri. Yeah, hasa kilimo cha parachichi ni kilimo ambacho kwanza unatakiwa ujue kuna aina ngapi za parachichi. Zipo aina mbili. Kuna parachichi za kiasilia ambazo ni za kiasili, huwa zinakuwa ni ndefu na mavuno yake always yanakuwa ni machache sana. Yani unaweza ukalima mazao mengi ya parachichi za kiasili lakini mazao yanakuwa machache. Alafu pia kuna aina ya pili ambayo ni chotara. Hii ni aina ya parachichi ambayo ni maarufu sana hapa Tanzania. Inaitwa, ya kwanza inaitwa Hass. Hii ni aina maarufu sana katika aina ya parachichi. Ni tunda linalo kuwa na vipele vipele, limechongoka juu na chini, linahifadhika kwa urahisi sana. Aina ya pili ya parachichi la chotara inaitwa Fuerte. Unaona, hii ni aina ya parachichi yenye ngozi laini sana, ngozi yake inateleza kama imepakwa mafuta. Pia lipo na mafuta mengi na linawahi kuoza. Ni vizuri kwa matumizi ya kawaida, si kwa kusafirisha umbali mrefu kama kutoka Mbeya mpaka Dar inakuwa haipendezi. Kwa hiyo aina ya parachichi ya Fuerte. Aina hii ikilimwa sehemu za miinuko na baridi sana, inafaa sana kutoa matunda mengi yanayoweza kutumika kutengeneza lotion na baadhi ya vyakula vya mifugo. Kwa hiyo Fuerte ni muhimu sana katika kutengeneza hiyo lotion yako na chakula cha mifugo. Aina ya tatu maarufu hapa Tanzania inaitwa X Ikulu. Aina hii ni maarufu sana kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, Iringa, Mbeya, Rukwa, Tanzania. Mti wa aina hii huwa na majani mapana kama ya mti wa embe. Mti huu huchukua muda mrefu sana kustawi. Tunda lake huwa ni kubwa na lina gharama sana. Upandaji wa parachichi, kwanza inabidi mambo ya kuzingatia: nafasi kati ya shimo na shimo, umbali kutoka shimo hadi shimo mita 7. Kwa shimo mpaka shimo mita 7, umbali wa kutoka mstari hadi mstari mita 7. Kwa shimo na shimo na mstari mstari ni sawa, kote mita 7 kwa mita 7. Lakini kipimo hicho hapo juu kitategemea sana na aina ya udongo wa shamba lako. Kwa udongo wenye phosphorus kwa wingi, kipimo hiki hakifai, maana baada ya miaka 3 hadi 5 miche ya mistari miwili inayofuatana itakuwa imekutana katikati, hivyo nafasi inaweza ikawa mita 8 hadi mita 8, na nafasi hii itakuwa miche 63 kwa eka moja. Kwa eka moja unaweza kupata miche 63 au mita 9 kwa mita 9. Kwa nafasi hii utapata miche 49 kwa eka moja, au mita 10 kwa mita 10, nafasi hii utapata miche 40 kwa ekari moja. Ukubwa wa shimo linaweza kuwa futi 2.5 hadi futi 2 futi 3, na upana pia unaweza ukawa futi 3 kwa futi 3. Mbolea za kupandia zitakazohitajika ni moja kati ya hizi: samadi, kuna mboji, kuna DAP, kuna TSP. Lakini ni muhimu sana kupandia mbolea asili kama samadi ilichanganyika na udongo wa TSP au DAP au DAP. Kipimo cha mbolea, kama ni mbolea za asili samadi, kiasi cha kilo 16 hadi 20 kinapaswa kuwekwa katika shimo miezi 3 kabla ya kupanda mche. Kama utapandia mbolea za kiwandani TSP, DAP, Minjingu, NPK na kadhalika, kiasi cha gramu 100 hadi 200 kiwekwe kwa kila shimo, ichanganywe vizuri na udongo, kisha mmea uwekwe na kumwagiliwa. Kukomaa na kutoa mavuno. Parachichi hasa hizi za kisasa hukomaa baada ya miezi 18 hadi miezi 24 toka umepanda. Mavuno. Kwa mara ya kwanza mti mmoja wa parachichi unaweza kukupa kati ya matunda 50 hadi 100 kwa mche mmoja. Mavuno huongezeka kadri umri unavyoongezeka. Mti wa parachichi ukifikia umri wa miaka 4 hadi 5 unakuwa full maturity, na hivyo mti mmoja unaweza kukupa hadi matunda 1200 kwa mwaka mzima. So ni matunda mengi sana.
Kuna faida nyingi sana. Kwa kipimo cha mita 10 hadi mita 10 katika eka moja utakuwa na mita 40. Kila mti baada ya miaka 5 unaweza kukupa wastani wa matunda 1,000. Hivyo kwa miti 40 utakuwa na matunda kama 40,000, unazidisha hapo 40 mara 1,000 unapata matunda 40,000. Kila tunda kwa bei ya shambani uuze shilingi 250, bei chupa kabisa, na una matunda 40,000. Hivyo utapata jumla ya hiyo milioni 10, milioni 10. Magonjwa ya parachichi. Parachichi kama mimea mingine ishambuliwa sana na magonjwa. Yapo magonjwa ya majani yanayosababishwa na fungus, ukungu, alga pamoja na wadudu lishe. Magonjwa ya matunda. Tatizo la scrub husababishwa na ukungu, fangasi, hasa wakati wa baridi. Kwa ukungu ule sio mzuri. Dawa za kutibu wadudu kama carrot, match za fasta kumaliza wadudu. Kuna dawa ya ukungu, lishe ya mimea. Mbolea ya kukuzia Ken, urea na SA zote zikatumika kwa wingi katika ustawishaji wa parachichi. Kuna booster, mbolea za majani, maua na matunda kama vile Polyfeed Starter, Polyfeed Finisher, Maxa Marco, Potifos na Mati K ni muhimu sana na zitatumika wakati wa maua na matunda ili kuzuia matunda ya parachichi kuabort, fruit abortion, yakiwa machanga, pamoja na kuzuia matunda ya kudondoka yakiwa machanga. Hitimisho, parachichi kama matunda mengine, ukilima kitaalamu na ukiweka juhudi utapata faida maradufu na utaondokana na umaskini wa kupindukia.